Kama unavyoiona na sauti ya helikopta hiyo inayomshusha Rais Samia Suluhu Hassan katika ardhi ya Kizimkazi Dimbani. Imefika chini, inakaribia kabisa kufika chini iguse ardhi ya Kizimkazi Dimbani. Kwa wale walioshuhudia, waliokuwepo katika tamasha la mwaka jana hapa katika uwanja huu ndipo lilipofanyika tamasha. Helikopta hiyo kwa mwendo wa taratibu kabisa, kwa mwendo wa taratibu kabisa, ikiwa inasogea kabisa katika ardhi ya Kizimkazi, ikitafuta namna bora ya kuigusa ardhi hii. Taratibu kabisa inatafuta namna bora ya kushuka. Tayari tunaona helikopta hii iliyombeba Rais Samia Suluhu Hassan tayari imetua katika eneo la Kizimkazi Dimbani, tayari inajiweka sawa. Helikopta iliyombeba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari imeshashuka katika ardhi ya Kizimkazi Dimbani, na kama unasikia sauti kwa mbali, hiyo ni sauti ya helikopta ikiwa imeshashuka katika eneo hili kubwa. Hapa tuko kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuanza zile shamra shamra za kuelekea katika kilele cha tamasha la Kizimkazi linalofanyika Paje, mkoa wa Kusini Unguja. Na kufanyika huko ni agizo alilolitoa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba maendeleo yanayofanyika Kizimkazi yasiishie tu kufanyika katika eneo hili na badala yake yafanyike katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kusini Unguja. Tayari helikopta ile imeshazima kama unavyoiona, na shamra shamra kama unasikia kwa mbali kabisa, vijana wakiendelea kumpokea Rais Samia kwa shangwe. Wamejiandaa wakiwa wanaitizama helikopta ile kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye atafika hapa katika uwanja huu wa Kizimkazi Dimbani, uwanja ambao ulifanyika tamasha hili mwaka jana. Tukumbuke kwamba tamasha hili mwaka huu wa 2023 linafanyika Paje, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, na miradi mbalimbali ya maendeleo itazinduliwa ikiwemo miradi ya kielimu, miradi ya wajasiriamali, miradi mbalimbali ya maendeleo ili kutoa fursa kwa maendeleo kuendelea hapa katika mkoa wa Kusini Unguja. Na mbele yangu hapa niko na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Tusogee hapa kidogo. Mkuu wa mkoa wa Kusini, karibu, sogea hapa karibu na mimi. Naam, tunaona tayari ugeni wako Mheshimiwa Rais tayari ameshafika. Kaa kwa hivi kidogo, kaa kwa hivi. Ehe, tueleze hasa ni nini ambacho tunatarajiwa baada ya kumpokea, nini kinachofuata?
Na nashukuru kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan leo kafika katika maeneo ambayo kijiji alichozaliwa, sehemu hii ambayo kafika kwa helikopta moja kwa moja, na mara baada ya kushampokea sisi huyu tutampeleka nyumbani kwake na tutaendelea na shughuli nyingine binafsi, na kesho asubuhi Atatembelea miradi ya maendeleo ambayo atafungua, atazindua na ataweka mawe ya msingi katika miradi ya maendeleo, ikiwa miradi ya shule, miradi ya afya, miradi ya soko na miradi mingine ambayo ipo imeandaliwa rasmi.
Kwa kiasi gani miradi hii sasa itakuja kuwa fursa ya kukuza mkoa wa Kusini Unguja?
Kwa kweli changamoto zote za kijamii ambazo ziko katika maeneo yetu haya kwa kiasi kikubwa ambayo zitatatuka, hasa suala la mashule ambayo yanajengwa sasa hivi, ile suala la kwenda mikondo miwili ambayo asubuhi na jioni itapungua, na suala la maji ambayo tutazindua maji sasa hivi alhamdulillah, kutokana na juhudi zake Mama Samia, sasa hivi tunapata maji bila matatizo yoyote katika maeneo haya ya Kizimkazi Dimbani na Kizimkazi Mkunguni. Na kuna kiwanja cha watoto ambacho kiko hapo kinajengwa vizuri cha kisasa. Mheshimiwa Rais atakiweka juu la msingi rasmi ili kuona kwamba watoto wetu sasa hivi hawaendi mjini, badala yake wanakaa hapa katika maeneo haya kwa siku zile za sikukuu.
Paje imechangamka kwa kiasi gani kuanzia kufunguliwa kwa tamasha hili?
Kwa kiasi kikubwa Paje ndio mji wetu kwa wilaya hii ya Kusini. Wamechangamka sana, na umeona juzi katika uzinduzi Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alifungua na watu wako wengi, kwa sababu wanapata fursa ya kuona maendeleo yaliyopo, wanapata fursa katika sekta ya utalii kuona wanyama na mambo mengine ya kimsingi, ambao pale pana simba, pana chui, pana pundamilia, pana na wanyama wengine wadogo wadogo hapo pale.
Wajasiriamali pia wamejitokeza kwa wingi. Vipi na watoa huduma? Geuka hivi kidogo tupate kamera.
Kwa kweli wajasiriamali wamejitokeza na wananchi wameona. Wajasiriamali kwa bahati nzuri wanafanikiwa sana, kwa sababu tayari wanapata vipato. Wananchi wanajitokeza kununua mazao ya kila aina au bidhaa ambazo zinazalishwa na wajasiriamali. Tuna wajasiriamali wengi, ingawa pale pana mabanda 33, lakini nikwambie kwamba hali ni nzuri na inaendelea vizuri na watu wamekuwa ni wengi na wengine wamekosa, lakini tumeweka mazingira mengine ili kuona zile product au bidhaa wanazozalisha zinapata soko na watu wananunua kwa wingi. Kwa maana hiyo nikwambie kwamba wajasiriamali wamechangamka sana na wameona kwamba sasa hivi ipo haja ya kuingia katika ujasiriamali, kuitumia mikopo vilivyo ili waweze kufaidika kwa shughuli za kujiletea maendeleo wenyewe binafsi.
Sawa sawa. Tukisema Paje tunapata taswira ya ule mchezo wa baharini wa kites. Lakini mchezo huu bado hamjaushirikisha katika tamasha hili, ila mmeshirikisha mchezo wa mashindano ya ngalawa.
Mara nyingi huwa na mashindano ya ngarawa katika maeneo haya. Kwa bahati bado wenzetu wa CRDB wanaendelea na suala zima la kutayarisha mashindano ya ngarawa na wanaendelea kutoa hizi ngarawa kwa ajili ya uvuvi kutokana na kuhamasisha uchumi wa buluu katika mkoa huu, hasa wilaya hii. Mwaka jana walitoa ngarawa 20 na boti moja ambao ni fiber. Kwa kweli wananchi wamefarajika na uvuvi unaendelea kama kawaida.
Shamra shamra hizi za watu wamekuwa wengi, ni kumpokea tu Mama Samia, lakini watu wamekuwa wengi kwenye hafla hii ya kumpokea. Unazungumziaje?
Kweli watu wamekuwa wengi kwa sababu wanaendelea maendeleo, wanakuza maendeleo, wanakwenda vizuri, wanaona maendeleo yanakuja, na Mama Samia kweli wanampenda kwa sababu analeta umoja, mshikamano na analeta maendeleo katika mkoa wetu huu. Kwa kweli ni faraja kubwa tulionayo katika mkoa huu, jinsi maendeleo yanayopatikana katika masuala ya shule, masuala ya afya. Leo tuna kituo cha afya tayari hapo tumeweka jiwe la msingi cha kisasa, sio kidogo, ambacho kitalaza wagonjwa, wanawake watajifungua na mambo mengine ya kimsingi ambayo yapo.
Bila shaka tunamuona Mama Samia anashuka. Hii ni fursa kwetu kuitangaza Kizimkazi, lakini na mkoa wa Kusini Unguja.
Kwa kweli nishukuru. Kama ulivyoona kwamba mwaka jana tamasha lilifanyika hapa Kizimkazi, lakini Mheshimiwa Rais akasema no, sasa hivi tuende sehemu nyingine katika maeneo yale ili kuhamasisha tamasha na kuendelea vizuri, ili tuone tunakwenda vizuri, maendeleo yanapatikana.
Asante mtazamaji wa TBC na mtazamaji wa ZBC. Helikopta hiyo kama unasikia kwa mbali, hiyo ni helikopta. Mama anashuka, Rais Samia Suluhu Hassan anashuka katika ardhi ya Kizimkazi.
Mlango utakuwa uko kule.
Tayari helikopta hiyo imeshashuka katika ardhi ya Kizimkazi, na kama ambavyo umemsikia mkuu wa mkoa amesema, hii ni fursa kwa tamasha hili kufanyika katika mkoa huu wa Kusini Unguja, lakini katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kusini Unguja.
Kwa taarifa tu kwamba eneo hili ndilo eneo ambalo alizaliwa Rais Samia Suluhu Hassan, ardhi yake ya nyumbani hii, na tamasha hili lilianzishwa au liliasisiwa kwa lengo la kuwaweka watu pamoja katika shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini vile vile kuhamasisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na ndiyo maana Rais amekuwa akisisitiza kwamba tamasha hili lifanyike katika maeneo mbalimbali ya wilaya na mkoa wa Kusini Unguja, lengo likiwa kutawanya maendeleo haya. Nimezungumza na mkuu wa mkoa, ameeleza mengi kuhusiana na faida za miradi ambayo imekuwa ikizinduliwa. Wanafunzi wamefaidika, watoto badala ya kwenda maeneo ya mbali kwenda kutafuta elimu, badala yake wanasoma katika maeneo ya nyumbani. Lakini kwa wale waliokuwa wakisoma mikondo miwili, sasa wanasoma mkondo mmoja. Madarasa yapo mengi na yanaendelea kuzinduliwa. Lengo ni kutoa fursa kwa vijana na watoto kupata elimu iliyo bora katika mazingira mazuri. Vile vile miradi ya maji, tunafahamu maji ni uhai. Miongoni mwa mradi utakaozinduliwa ni mradi wa maji katika eneo la Machome Mkunguni. Kuna ule usemi wa kumtua mama ndoo kichwani, bila shaka mradi huu utamtua mama ndoo kichwani. Tunaona viongozi wakiwa wamejipanga kabisa kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan, watu wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaona vijana, tunaona viongozi mbalimbali wakiwa wamejitokeza kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Wengine hapa ni wazaliwa wa eneo hili hili, wamerudi nyumbani katika kusherekea tamasha hili la Kizimkazi, kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, kuweka mawe ya msingi pamoja na kukagua. Tunaona pia viongozi wa serikali wakiwa wamekaa tayari kabisa kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Eneo hili tulilopo ni eneo ambalo hapo mwaka jana, na mtazamaji wa TBC na ZBC, kama ambavyo unamuona Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshafika katika eneo hili na anatembea akiwa amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadid Rashid Hadid, akiwa anamweleza maneno mawili matatu. Tunasikia vijana nao wakiwa wanashangilia kwa kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anapewa maelezo pale na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadid Rashid Hadid, anasalimiana na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kusini Unguja na balozi pale na balozi wa Tanzania nchini Italy. Viongozi wa ulinzi na usalama pale anawasalimia, wanasalimiana pale viongozi wa chama.
Kusalimiana na viongozi wa chama, wana Kizimkazi, wana Paje. Mtazamaji wa ZBC na TBC, Mama Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anawapungia wananchi wa eneo hili la Kizimkazi waliojitokeza kwa ajili ya kumuona. Naomba nipite, naomba
Usitusukume waandishi wa habari.
Tunamuona anawasalimia wanakizimkazi, wasanii, anawasalimia wanakizimkazi pale, na tayari ameshafika katika gari lake tayari. Mtazamaji wa TBC na ZBC, kama ambavyo unaona tayari Mama Samia amesha ingia katika gari ikiwa ni baada ya kushuka katika eneo hili la Kizimkazi Dimbani, watu wakiwa wamejitokeza kumpokea ikiwa ni katika kuelekea kilele cha tamasha la Kizimkazi. Magari ya tayari yameshakaa katika tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka, na tayari Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa amesha ingia katika gari na tunamuona amepanda juu pale akiwa anawasalimia wananchi kama ambavyo unamuona anawapungia wananchi, na wananchi wamejitokeza, vijana wamejitokeza.
Kizimkazi oye! Tamasha letu oye! Mambo haya, tamasha limeanza lini? Limeanza juzi. Haya, mambo yanaendaje? Mambo poa, si ndio? Haya mama, nimekuja tuendelee na tamasha. Niwaombe moja, twende kwa salama na amani, tumalize tamasha letu vizuri, si ndio? Haya, asanteni sana kwa kuja kunipokea, nawashukuru sana. Haya, helikopta mmeziona? Haya, asanteni sana, asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC, tumemsikia Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amezungumza na wananchi waliofika hapa kumpokea, na amesisitiza suala la amani kwamba tamasha hili lifanyike kwa amani, na mmeona vile wananchi wamejitokeza katika kumpokea ikiwa ni pamoja na shangwe. Vijana wamejitokeza kwa wingi wakifurahia ujio wa mama na kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ameshuka kwa kutumia helikopta. Na hivi ndivyo ambavyo anaondoka katika eneo hili la Kizimkazi Dimbani namna hiyo, akiwa anaondoka katika eneo hili la Kizimkazi Dimbani tayari kabisa kuelekea, hii ikiwa ni ishara ya kuona kwamba miradi mbalimbali itazinduliwa hapo kesho. Mama Rais Samia Suluhu Hassan ataizindua miradi hiyo mbalimbali.